Okay, na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive interview, na leo tumemtembelea Tazi, mtaalamu wa tiba asilia, na kama unavyojua katika moja na mbili kwenye ule msiba uliotokea siku za hivi karibuni wa Karina, tuliona vurugu kubwa iliibuka kati yake yeye na mganga Manyaunyau.
Afuta picha, futa picha.
Lakini pia tuliweza kuzungumza na Manyaunyau akatuambia mambo mengi kuhusiana na nini sababu, lakini sasa kutokana na bwana kwamba yuko busy na hapatikani kirahisi, lakini hatimaye leo tuko naye hapa na tunataka atuambie mwanzo mwisho ilikuwaje, kwa sababu nadhani imeacha tafsiri tofauti kwenye mitazamo ya watu mbalimbali kwenye jamii. Tazi, pole na majukumu.
Asante sana. Naam.
Pole sana na tumekutembelea bana leo, si rahisi, najua uko busy, huduma na nini. Tuambie bana, mambo yanaendeleaje, mitikasi hapa na pale, vitu kama hivyo.
Mambo ni mazuri. Yeah. Of course kwamba Mwenyezi Mungu huwa anawapa mitihani watu wanaowapenda. Mimi sikuwepo nyumbani, kwangu kulitokea tukio. Kwa maana kama kulitokea tukio na kuchafuliwa na watu, unakuta mtu asiyokupenda, au kwa sababu watu wakiongea jambo, wakihisi jambo, lazima serikali ina haki ya kukuchukua na kufanya uchunguzi. Unapoonekana usiki unaachiwa. Nashukuru nilitendewa haki kwa sababu mimi sikuwepo na sijui chochote, na hata uchunguzi uko wazi.
Okay. Unahisi kwa nini kunakuwa kuna hizi chuki zinaibuka Tazi?
Ni maendeleo. Ukifanikiwa au ukionyesha mafanikio ukumbuke na unakaribisha pia uadui. Kwa hiyo mali ni uadui. Kwa hiyo maendeleo yanakuja na uadui, na ndio maana matajiri wanawekeza hela nyingi sana katika ulinzi. Kwa sababu sio kila mtu atapenda ufanikiwe. Of course mimi nimekuja kwenye kali ya juzi, japo hii vitu ni asili, lakini nina maendeleo kuliko hata niliwakuta. Wale wengine hawawezi wakaelewa. Sio kila mtu ana roho ya kupenda mafanikio ya mtu. Kwa hiyo lazima wivu, chuki na maneno yawepo. Sisi tushazoea na huwa tunayapokea kama yanavyokuja.
Okay. Kwa mtu kwa haraka haraka akikuangalia Tazi, wewe unapendelea nini sana sana katika maisha yako?
Mimi napendelea kula ugali, napendelea kula wali na maharage yaliyolala, yani kipolo napenda sana. Napenda yale maharage sio yaliyoharibika.
Maharage yaliyolala.
Yaani yale maharage ujue yakilala na ule wali. Sio uliwekwa kwenye friji, yani tu maharage yamewekwa asubuhi ukanywa chai. Mimi napendaga sana, napenda kula.
Okay, kwa sasa hivi jina lako ni kubwa na wengi wanakufuatilia, lakini kuna watu ambao wanakutazama katika mitazamo tofauti tofauti. Kuna tukio lilitokea siku za hivi karibuni katika msiba wa Karina, na pale ilikuwa ni airport kwenye mapokezi, vurugu kubwa iliibuka. Hebu tuambie ile vurugu ilisababishwa na nini? Kwa sababu Manyaunyau amezungumza, lakini wewe bado hujazungumza kwa kina kwamba chanzo ni nini. Hebu Tazi tuambie nini chanzo cha ugomvi, kwa sababu watu wanatafsiri kwamba pengine ule ni utoto, ni utovu wa nidhamu, mmejizalilisha. Tuambie shida ni nini?
Ya Watanzania ni lazima wafikie waelewe, na sio kwamba Watanzania wote watakuwa hawana mawazo au watakuwa hawana fikra. Ndio maana mimi sikutaka kuongea, nimesubiri yaongeleke. Kama hivi tumekutana, unaniuliza na unajua mimi niko busy na waandishi kidogo kuja kwangu kule ni mbali, Sawa? Na wengine wanahisi labda tulikuwa tunatengeneza kiki au tunatengeneza nini, sawa? Issue iko hivi bwana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa pale kwa marehemu, na hata gari yangu Alphard ile pale, umeelewa? Kwa sababu ile najua inabeba watu wengi, na ile nilinunua kwa ajili ya familia na kwa ajili ya mambo yangu, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikawapakia wale mama, tumeenda msibani. Akaja huyo mnomuita anajiita ni mganga, lakini mimi namjua hana uganga. Kila siku nasema, na sio kwamba namchukia. Kama alizoea kuweka maigizo ni zamani, mimi ninamjua, nadhani anajua namjua. Hata dawa ile ya kukutia usingizi hana. Nielewe. Akaja yuko live ananirekodi. Mtu kama huyo anatafuta nini kama sio kuja kutafuta tension au kiki au ukorofi kwangu mimi? Kwa hiyo Watanzania waliongea sana, mimi sikutaka kuongea kwa sababu nina akili, mimi ni genius. Mtu atapoongea, atapokuziaki, akiona mkorofi, ukweli ataupata. Ukweli unaishi, uongo unakufa. Kwa hiyo mimi niliacha waongee, lakini wajue yule alikuja kutafuta kiki, yule kaja mwishoni kabisa Tunasubiri mwili umepakiwa, anakuja na rekodi, niko na kijana wangu nini. Na ndio maana kuna clip wa Tanzania na dunia wasachi yule airport alikwidwa akapigwa pingu JKT pale, wakamtetea na watu wakamtetea. Kwanza alikuja kalewa msibani, kaja kulewa na nirekodi, na anajua mimi na yeye hatuna ujamaa wowote. Sana sana yeye akikaa live zake ananiongelea mimi. Wewe kama wewe inakuwaje bana, umenirekodi, naomba ufute hizo klipu. Utaki. Unatafuta nini? Unakuja kwenye mitandao unaongea uonekane umeonewa. Unakuja unawadanganya Watanzania amepigwa majini. Yaani unazidi kuonekana wewe ni muongo. Unakuja unawaambia Watanzania yamepigwa majini, sisi uganga wetu nini nini. Unakuja unaanza mafumbo, unaongea tu wewe mjinga mpe cheo, mjinga mpe cheo. Kwa nini ukiwa kama mtaalamu usiumize kichwa ukaona mimi ujanja wangu nimeutengeneza muda mrefu na nimekuwa maarufu, bado kuna watu wanaamini mimi ni mganga? Ukaheshimu brand yako, ukamheshimu mdogo, mdogo naye akakuheshimu. Unakuja kufezeka au kuzalilika kwa jambo dogo. Lakini mwisho wa siku ujue alienda polisi akafungua kesi, nimempiga. Mimi nilienda kituoni nikaandika maelezo. Umeelewa? Lakini vile vile kabla hajaenda kituoni labda ajui, mimi jana yake nilienda pale pale kituo cha airport nikachukuliwa. Mimi ndio nilikuwa, kama ningekuwa ninataka kumkamata, mimi nina alabi yake, lakini niliona mpuuzi yule alikuwa kwanza kalewa, maisha yashampiga, na ile kuigiza igiza maisha kwenye mitandao nayo ujue kuigiza maisha kwenye mitandao mbaya, ujue utashindwa kupanda bodaboda, utashindwa kukaa pale kunywa juisi kwa mama ntilie, watu wanaamini unacho, kumbe una. Na maisha au fedha ni kama pembe la ng'ombe. Ukiwa nacho Bongo5, Kalima Story unacho. Yaani hata uvae midabwada, ela ijifichi. Sasa ukitaka kuwaaminisha watu unacho wakati una, lazima utakuwa na mastress. Utakula visungula, utaona wote ni maadui zako, utaona vijana wanaoendelea, labda wewe ndio wewe au vijana wanakushusha, kumbe unajishusha kwa maigizo yako. Na kingine ukikutana naye muulize kimbunga kiko wapi. Sishasema nina nyumba ya milioni 900, siigizi maisha. Nyumba milioni 900 ati ninayo. Tuchukue kile kimbunga tukikate. Tukishakikata kama hamna mota, nyumba yangu milioni 900 chukue.
Hicho kimbunga ni kimbunga cha namna gani Tazi? Hebu tuambie, tufafanulie hapo. Maana kuna watu tunajua tutakuwa tumewaacha.
Yaani kimbunga, kuna jamaa mmoja Mmakonde huwa anatengeneza. Yaani kimbunga unaweza ukatafuta vile vigari vya watoto, si unavijua vile? Au kuna vidude fulani waga vina sheki vile. Kwa hiyo vile wanavikata wanachukua mota, kwa sababu vile vigari si vinakuaga kama na remote za watoto za kuendesha. Kwa hiyo ile sensa unaikata, unaweza ukaitia kwenye usinga, kuna namna wanafanya. Kwa hiyo ule usinga unaweza kuwa unafanya kama unafanya hivi, kumbe hapa kuna button. Kwa hiyo kile kinavyocheza hivi mtu anaingia kingi, lakini ile ni mota, si tayari pale kuna sensa inaenda rrrr. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoipiga ile kimbunga unakiona. Niambie kimbunga mara mwisho umekiona lini live? Blaza, sisi ndo tunawajua watu na hatuwaogopi. Na kama wanabisha waweke ushahidi. Hii waende kituoni. Sisi tunawajua toka wanauza mandazi na mayai. Wanauza mandazi na mayai ya kutembeza.
Yaani aliyekuwa anauza mayai ya kutembeza na
Manyaunyau. Mayai ya kuchemsha na anapewa na maandazi. Sisi tunawajua toka pale Kiwalani wana mabanda ya video wanachangisha mia mia. Sisi tunawajua toka walivyotaka kumtapeli mtu milioni 70, wakamwambia akae kwenye mtumbwi aende kwenye bahari ataona mali. Jamaa kashtuka, alikonda kama moja. Sisi tunajua vingi. Sisi ndo tunawajua wenye zile nyumba wanaosema za kwao. Sisi ndo tunajua wenye vile visima ambao bana wewe nimekuamini, simamia useme vya kwako. Yaani kama hapa mimi frame niseme ya kwangu, wakati kumbe tumekuja tu hapa tunafanya mahojiano tunaondoka. Sisi maisha yetu tushapita. Mimi nikikwambia changu changu. Changu changu kweli. Kama sina sina. Alafu mimi siigizi maisha. Wewe unaona mimi natembelea Alphard. Nashindwa kuwa na gari ya milioni 600 500. Ni haya sawa, mfukoni sina hela. Nikitoa hati yangu mimi nashindwa kukopeshwa milioni 600 500. Haya, achana na umaarufu yangu. Nashindwa kuja kwa Isa Tambu, sijui kwa Ahmed, sijui kwa nani. Bane, shika hela nusu ikaa na kadi niendeshe gari. Sisi hatuishi maisha ya kukaanga nazi.
Sisi tunaishi kwenye maisha ya mifumo ya uhalisia.
Okay, Tazi, umetueleza kwamba sababu ya wewe kugombana na Manyaunyau ile siku vurugu zote ni kwa sababu alikuwa akijirekodi akisema kwamba wewe ni kijana wake. Na wewe ulikuwa umekuja msibani, umesema kwamba ulikuwa umebeba mama kwenye Alphard, ni kwamba ulikuja kushiriki msibani pale. Lakini Manyaunyau alisema yeye alikuja pale kama msanii kwa sababu yeye zamani alikuwa Kaole.
Sasa wewe inakuingia akilini hata maelezo rafiki yangu. Yaani ukimoji tu mtu maelezo yanakuingia akilini. Kwa nini ukuja toka mwanzo kipindi watu wako kwenye ile zoezi? Uje pale inapotaka kupakiwa mwili, afu upakishe gari uanze kurekodi. Wewe sina maana ulikuwa na watu wako pale wanakuremote. Bana tayari njoo ufanye tukio fulani. Ni vitu ambavyo viko wazi, watu wenye akili timamu wanaelewa. Tunaonekanaga wakorofi lakini mimi sio mkorofi. Mimi nimenyooka, ndio maana nasema ukweli. Na ndio maana aliomba place sometime wanawaonga mpaka waandishi waje wamuoji. Hivi kweli ustar una jambo utatumia nguvu? Watu watakuja wenyewe tu. Ndio maana mimi sikuhangaika, kwani mimi sina hela ya kusema waandishi yote ite place ije kwangu. Sina hela hiyo. Sinavyo. Lakini kwa nini? Sitaki kumfurahisha mtu. Maisha yanaishi kwenye uhimili wa uhalisia. Yaani nikiishi uhalisia vitu vinakuja vyenyewe. Na ndio maana mimi nafundisha dawa. Mpaka leo hii ananiiga. Muulize zamani alikuwa wapi kufundisha dawa. Mimi ndiye director wake au ndiyo mubaba wake. Kwa hiyo anaiga mifumo. Yaani mimi nimependa anavyoiga mifumo, ila aache roho mbaya na chuki. Atoniweza kwa lolote.
Okay, Tazi, tunaelezwa kwamba wewe na yeye mshakuwa na ukaribu mkubwa kwenye masuala hayo ya dawa. Hebu tupitishe hapo.
Ukaribu ni hivi. Yule bwana alikuwa yeye yule dawa ajui, labda uelewe. Kwa hiyo kama dawa ajui ni kama dalali. Mtu ambaye anajua dawa anakuwa mshikaji wake. Mimi yule nilikuwa nampa dawa, anaenda Canada, Marekani, sijui wapi anauza dawa. Unanielewa? Yule nampa dawa ananiahidi nikija ndakupa dola 500, dola 600. Akija ananipa dola 100, dola 200. Naambia blaza vipi? Ah, we tulia, sijui maisha magumu. Kule jamaa aliyenipokea nilivyokuwa naishi kwenye geto lake, naye alitaka hela nikampunguzia, saa hiyo anaishi wapi? Nikaambia basi poa, imeisha. Hey, kuisha kumbe mtu kinyongo akinipigia bana nataka dawa fulani niende. Mimi namwambia sina. Alivyorudi nikaonaga siku moja yuko kwenye live yake anasema sio mnalishwalishwa mbaazi tu sijui nini, maneno chokochoko tu za hapa na pale. Sasa nikaona blaza tena unanivunjia heshima wakati mimi ndiye ninakupa dawa unapata jina huko, ukija na zile dola dola unaenda kutoa shilingi mane, unachukua dola feki unaonyesha kwenye mitandao watu waone una dola sijui za Mwingereza sijui binti nani, unanitukana. Kaambia basi poa. Alivolipua na mimi waga kiukweli siwezi kukaa na kitu kama nakijua. Nikaanza kutwinyi moja moja mpaka watu wakajua kimbunga, lakini angenyamaza. Hii siri mjini watu wana siri nyingi za watu tena maarufu. Angetulia maisha angeenda. Shida ni kwamba sifa zilimjaa, akahisi mimi ni wale waganga wa kawaida kwamba anaweza akanitingisha, wakati mimi yule namzidi maendeleo mpaka zambi.
Kila kitu.
Namzidi maendeleo mpaka zambi.
Sasa hapo kwenye maendeleo hapo mimi ndo nataka utupitishe maendeleo. Kwa sababu mimi najua kule una hekalu, nimesikia taarifa nyingi kwamba una hekalu na nini.
Sio hekalu, nina mahekalu. Ukisema hekalu ni moja bro. Mimi uganga wangu nimekuwa mwaminifu na kweli nimepata hela, na hela sijapatia bongo. Mimi sasa yeye anasafiri, kwa nini asiwe na maendeleo kama mimi? Mimi sisafiri, niko hapa hapa, watu wanatoka nje wananifuata mimi. Mimi sifati watu. Na kila siku nabembelezwa, njoo njoo tutakulipia nini nini. Bado mimi huku kuna watu wengi nawasaidia. Hapa tumekaa na wewe hapa, kuna watu wametoka Mwanza watatu, kuna mtu katoka Oman yuko pale kalala, na kuna watu, kuna foleni. Ngoja nikupigie simu, nipige simu au nisipige simu?
Tunaliamini hilo.
Haya.
Okay. Kwa hiyo Tazi, labda tupitishe hapo kwenye kuwa karibu na huyo mtu mkashirikiana kwenye kumpa dawa na nini, lakini katikati ikatokea chuki kubwa. Chuki hiyo inachagizwa na wewe kusitisha tu msaada kwake.
Mimi kusitisha dawa pia na watu walinipokea vibaya mno. Na vile vile alikuwa anataka nimpe dawa kwa sababu ile zamani sasa ilikuwa maigizo, ile michezo yake yote mimi najua. Na mpaka hata jina la Manyaunyau sio lake, ni la mzee mmoja. Yule unajua kwa nini aliingia kwenye uganga? Kuna igizo alifanya, Watanzania wakaamini yule ni mganga, akaona kumbe nikienda hivi nitapata hela, ndio akatiririka humo. Yule si alikuwa muigizaji Kaole, sijui ni nahisi zamani kama Kaole. Sasa alivyofanya hivyo Mpaka hata mazoezini akawa anaulizwa mbona huji mazoezini, kumbe huku tayari watu wanaamini mganga, wanampigia simu anapiga hela, ndio akatembelea sozi hiyo. Sasa akaanzaga michezo. Zamani ujue matajiri wengi kwenye nyumba zao hawaweki kamera. Kwa akaga anawatuma vijana, unajua vijana wana njaa, anafikia pembe, anakuja kwa mtu anajifanya anakuja kufikia vitu, anaenda anatoa lile pembe wakati kalifikia yeye. Dunia ya leo mtu ana kitu lakini kwake ana kamera. Utaenda kufikia kitu gani? Ukija uswahilini hawana hela, watakupa hela gani?
Kwa ndio maana siku hizi afanya yale mambo ya kuumbua.
Baba wewe, mimi ndio ninamjua, na kama anabisha aende mahakamani tubishane kwa hoja. Mimi nina ushahidi na mpaka voice anawapanga watu. Bana, fikia lile pembe nitakupa 70,000. Na mimi ndiye mtu ambaye yule bwana Manyaunyau, sawa, aliniambia nimuunganishie bibi mmoja anaitwa Bibi Chiku, sasa hivi ni marehemu. Atoke wapi? Atoke Usanga sijui wapi kwa Wazalamu huku, aje pale, akapangiwa chumba, ilikuwaga kipindi kile 15,000 20. Akakaa pale karibu wiki tatu. Yule bibi ajifanye kakamatwa uchawi, kumbe ni information za muda. Na ndio maana alikuwaga akija kama anafukua uchawi, kuna sungusungu, kuna migambo, kama kutuliza hivi ili asije mtu akazulika. Michezo hiyo yote tunayo. Na siwezi kumsingizia mtu mimi nimenyooka. Sina chuki na mtu kwa sababu yule siwezi kumchukia kwa sababu gani? Namzidi maendeleo, namzidi kila kitu. Yule ni alichokosea kunichokoza mimi, wakati anajua mimi huwa sichokozwi. Ukinichokoza mimi ujiandae. Kwani kuna wenzie wengi si wananiona kwenye mitandao? Kwa nini mimi huwaga hawanichokozi? Wananijua mimi ni bwata bwata, afu bwata bwata mimi sikusingizi wala siongezi chumvi. Nikikufuatilia, nikiingia, hata anayefuatilia anakuta ukweli ndio hule hule, nimsingizie wa kazi gani? Na vile vile mimi nilikuwa ninaomba serikali iingilie kati ili swala la kuonyesha onyesha hela. Hizo hela wakishaonyesha waje, zileteni tuangalie ni zenyewe. Maana sio unakuwa na 200,000 unaenda kupewa milioni, unakuja kwenye mtandao unaonyesha, sisi tunajua ni dola. Kumbe zile dola feki jamani. Hii michezo ya kuigiza maisha tuache. Mitandaoni utapeli ni mwingi. Mtu anakuonyesha madola dola, midude ya hela. Kumbe zile hela bandia, tunaelewa. Kwa nini upate tabu? Kwa nini unafosi kuja mjini? Umaarufu kama alivyoimba Diamond, si wa kupapasa. Ukitaka kuja unakuja tu, na hela igongi hodi kama alivyosema Mwana FA, wala ikupigii simu, fedha inakuja. Sasa mimi sinaongea ukweli.
Okay, so kwa hiyo na vipi kuhusiana na wale nyau ambao walikuwa wananyonywa damu na nini?
Wale nyau, hata wewe ukiniletea nyau hapa hapa, kuna sindano moja mimi nitaenda pharmacy watu niuzia, au kuna dawa nitazichanganya za kienyeji na vidonge vya aspirini. Nikimpiga yule nyau, nikimpiga tu kidogo, anakuwa kama urojo mjinga mjinga. Sasa nyau yule wewe unashindwa kumchezea. Au kuku mwenye kideri anatembea shingo na nani nani hivyo, unashindwa kumchezea huyo kuku.
Mtu ananyonya damu kabisa.
Baba, damu hainywewi. Yaani ngoja nikwambie. Huu ni mua, ninaufyonza mua. Sio kwamba ninakunywa ila hapa nitachezesha tu, angalia. Hichi kinacheza. Kwani mimi nina meza kweli? Ile ni trick, damu nyingi inamwagika chini. Kwa sababu haina madhara. Ukitoka hapo unakunywa maziwa, au kuna dawa moja nitakufundisha, unasafisha tu mdomo ila maziwa tu. Hizi ile ni trick za mjini. Kwani wewe kimbunga ulijua kimbunga kina mota? Hebu mwambie alete kimbunga. Au mwambie alete michezoni, mletee paka wangu mimi, yule paka kweli, paka la sokoni au paka la mtani, nimwambie haya huyo mnywe damu huyo. Baba, hizo mambo si tunajua, hizo ni maigizo. Dunia ya leo ndugu yangu, Bongo5, Makali Mastori, ukitaka kufanikiwa ukusogea mbele, usiigize. Dunia tulionayo leo ni ya watu waliosoma sana, ni watu wanaoijua mitandao.
Okay. So Tazi, mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka utueleze kwa sababu jamii inatafsiri vitu viwili kwamba nitakupiga na bastola, kauli kama zile, lakini pia hata ile kumpiga mpaka kumuumiza na nini, pengine sababu ni hiyo tu kukurekodi ndio kukupa hasira yote hiyo kufanya yote hayo.
Yaani issue ni kwamba katika maisha, kama ukifuatilia klipu unaona pale alivyokuwa anahojiwa, aliyokuwa anaongea, lakini nilivyosogea pale unaona kama gia iliishia njiani, akawa anabadili. Yaani yule ni mtu mmoja, ni mnafiki. Pale alikuwa anaongea kunichafua, lakini akajifanya kubadilisha story, na ndio maana hata akija mitandaoni anakuwa kama anajitetea. Watu wenye akili wanaelewa. Sababu ni hiyo blaza, mimi sijui wewe umenirekodi una maana gani, na picha zangu ziko kwenye simu yako. Kwa nini usifute Picha tuishane na sheria na taratibu za nchi, haitakiwi, ni marufuku kwa mujibu wa sheria kumrekodi mtu bila ridhaa yake. We kama umetumwa picha yangu, na sisi wote ni waganga, kama unataka uchukue picha yangu ukaitoe alafu ifanyie jambo, nitajuaje? Kwa sababu yeye uganga ana, labda akatumwa na mganga wake, nitajuaje?
Kuna wengine wanasema kwamba pengine ile ni drama.
Drama. Mimi sina maisha ya kuigiza. Sina maisha ya kuigiza na siwezi kufanya drama. Sina maisha ya kuigiza na siwezi kufanya drama. Ile ni reality na ni kweli, na ndio maana akakimbilia polisi. Sasa kwa akili yake anakimbilia polisi, alafu ajui mimi tayari polisi nishaenda, kama kumkamata nimkamate mimi. Nikamuona ni mtu mjinga, nikaachana naye. Lakini mimi nilimwambia simombi msamaha, aende kote. Ila Watanzania na pamoja na wahusika wa msiba niliomba msamaha mapema. Sijui kama clip kwenye akaunti yangu.
Okay, hebu tupitishe hapo kwenye kuomba msamaha.
Niliomba msamaha kwa sababu kitu kilichotokea ni hasira. Vizuri, nikajua nimewakosea watu, sijamkosea yeye. Nikaomba msamaha mapema sana, niliomba msamaha. Niliomba msamaha.
Na familia ikasamehe kabisa.
Sasa familia toka yule ni mgonjwa, familia yake mimi tuko pamoja. Tena rafiki yangu alikuwa. Kwa nini wasinisamee na wanajua mi tabia yangu sio mtu wa hivyo?
Okay, sasa Tazi, mimi kuna vitu ambavyo nataka nivielewe kutoka kwako, kwa sababu kwa upande wa bwana mkubwa anasema kwamba kama kweli wewe ni mganga kweli, mngepigana kiganga. Kwa nini umpige kwa kutumia nguvu?
Sikiza nikwambie. Ukitaka siku nyingine ukienda kumhoji, muulize kama kweli we ni mganga, Tazi aliwezaje kukubidua nyota yako akaichukua akakutia mfukoni sasa hivi au sikiki mpaka umuongelee? Maana nyota yake natembea nayo mimi. Na akitaka aende mjini aniongelee au ninavyomuongelea hivi, namuonea huruma, atakufa njaa na viroba, anakunywa sana double kick. Sawa, anakunywa sana visungula ili naye apate hela. Nikimwongelea kama hivi mtu amtafute manyaunyau ndio nani? Ile mimi nina roho ya huruma, lakini ule nyota yake nishaitia katika kilinge changu. Na ndio maana akitaka aende mjini lazima anifate mimi, aniongelee, anitusi au afanye lolote, kwa sababu mimi ndio nimeweza kuchukua nyota yake ile ya umaarufu yote miu, nikawa naifanyia kazi, na ndio kinachomuuma. Hawajawapa hiyo siri, hawezi kusema kwa sababu angeona mganga vipi unachukuliwa nyota.
Okay. Labda kwa kumalizia tu, unawaambia nini Watanzania juu ya lile swala, kwa sababu title za waganga wa kienyeji wapigana msibani kwa Karina zilitawala sana, watu walikuwa wanaweka tafsiri tofauti, kuona labda pengine tasnia nzima ya uganga au tasnia nzima tiba ya asili labda inakosewa heshima na nini. Nini cha kuambia Watanzania? Nini rai yako Tazi kwa Watanzania sasa?
Mimi naomba Watanzania wote kwa pamoja, kabla ya kuhukumu au kwa kitendo kilichotokea, cha kwanza wanisame kama watu hawakuona clip yangu, lakini pia wajue mimi sina ukorofi, ila wakifuatilia, nilisikia hata kuna dada mmoja anamuita yule Diva. Yule dada ni mlopokaji tu, hajafuatilia kitu, anaenda kusema kwenye mitandao, sijui askari, sijui fanyeni sheria, sijui nini. Yule hata yule dada Diva ni dada yetu, wenda naye ajui. Alikuja kwa miemko. Angefuatilia. Niliona hata kwenye comment wanamwambia fuatilia, umekurupuka. Kwa sometime hatupendagi kuongea kuwachafua watu, ila watu wafuatilie situation ilivyo, wasihukumu. Na kitu kingine, sasa hivi tunaomba serikali itufungulie milango, kwa sababu sasa hivi tuna grupu au chama ambacho tumekizindua sisi waganga wengi, ambao kinaitwa Freedom Witch Doctor, ambacho kinasimamiwa na Bwana Nanga, ambaye yeye tumemteua kama mtu ambaye ataongoza au ataoperate. Kwa maana waganga wote tuko mule, tunasaidiana mawazo mawili matatu. Kikubwa tuwe pamoja, tushirikiane, tusiwekeane chuki na kinyongo, ila kwenye ukweli tusimame kwenye ukweli. Hakuna maisha ya kuigiza, hakuna maisha ya kuigiza, na uganga uigizwi. Uganga ni kalama na inatakiwa tuwasaidie watu, na ndio maana mimi nawasaidia watu kuwaonyesha dawa na watu wanapona. Ningekuwa mchoyo si ningesubiri tu na uganga wangu mpaka watu waje. Sasa unaona mpaka sasa hivi mablaza wenyewe, huyo unayemtaja sasa hivi na yeye anaonyesha miti na yeye anakufundisha. Zamani alikuwa afundishi. Ni kwa nini? Kwa sababu nimepigania brand hii na wengi wamekaa kwenye mstari, tunataka namna hiyo. Na nimeapia kuipeleka tiba asili kimataifa. Mama yangu wa Jamhuri ya Muungano, ninaomba na serikali yake Waliangalie ili kwamba tiba asili tunaweza kusaidia na kuponyesha. Na ninafurahi sana hata pale Muhimbili kuna kitengo cha tiba asili. Na appreciate mama mitano tena kwa Mama Samia. Lakini ninaomba sisi wa huku nje wataalamu tunajua zaidi kuliko wale wanaokaa ofisini. Tunazijua tiba, tunajua miti. Zituwekee misimamo, zituwekee njia na zituwezeshe tuisaidie nchi yetu.